Nikawa ninamwambia Karo, nikasema Karo, hivi kweli parapanda haikulia? Hivi kanisa halikunyakuliwa? Sababu nimekaa tangu Monday sikuona ibada. Tunazoea kuwa mara kwa mara katikati ya wiki kunakuwa ibada. Kaniambia hapana, kuna watu wameenda vijijini, wengine wamechoka, lakini kwa Sunday utawaona. Kumbe parapanda haikulia. Sunday nimeona watumishi wa Mungu kanisa. Mungu awabariki sana. Lakini kama mgeni, msiwe na tabia ya kumaliza wiki yote bila kukusanyika, sio vizuri. Mungu awabariki sana. Ninawakwaza? Ninawakwaza? Sababu mimi tayari nimekuwa mtoto wa nyumbani, siwezi nikaenda na hiyo, nikienda na hiyo Mungu hatafurahi. Mnajikaza twende, ukiwa mmoja wawili, mnakuja kanisani, mnaomba, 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 mnaenda, mnawakilisha wengine, inakuwa vizuri zaidi. Mungu awabariki sana. Basi ninakuwa na ujumbe kwa sababu tumemaliza miaka 19 sasa na baba, tunazunguruka mahali pote ulimwengu ambapo Mungu anatutuma kuenda, tunaenda kwa sababu ametuita kwa ajili ya kuandaa bibi harusi wa Kristo. Tulikuwa watumishi wa serikali, lakini siku moja kwenye maombi tukawa tumepata neema. Mungu akatutembelea, akatuzungumzia, akasema ninyi wawili ninahitaji mniandalie bibi harusi. Haikuwa rahisi kwetu kuacha kazi, baba na mama waache kazi, waende waende waende, wanaacha watoto. Ilikuwa ni vigumu kwetu, lakini kwa sababu ni Mungu alisema, tulitii. Sasa hivi tunakuwa na miaka 19 sasa, tunaenda huko na huko kuandaa bibi harusi wa Kristo. Tuna watoto watatu wameshakomaa na tunakuwa na mjukuu mmoja. Tunasikia tumezeeka sasa. Tumezeeka, tunashukuru Mungu sana kwa hilo. Basi bila kukawia, ninakuwa na ujumbe. Tulisikia baba mwaka jana tulikuwa na topic ambayo inasema kukomboa muda. Watu wengi wamepoteza muda katika mambo ya dunia, hawataki kukomboa muda. Lakini mwenye kazi akatuambia, ambia watu, ambia bibi harusi akomboe muda. Na mnasikia kwamba hii mwaka watu wamepotea, hawako tena kwenye poste zao. Mungu ikanawatafuta na wauliza mko wapi? Ametutuma tuambie bibi harusi abaki kwenye poste yake. Sababu watu wengi wanasema tuko watumishi kanisani, tuko Wakristo, tunaenda mbinguni, lakini Mungu akimtafuta anamkosa. Ametuambia tuambie watu, tumwambie bibi harusi uko wapi? Mbona ninakutafuta na kukosa? Mungu atubariki sana. Lakini sikupewa saa. Unajua sisi waimbaji tunasema sana. Okay. Asante. Basi tulikuwa na mambo mengi tuliyasema, tulifikiria labda katikati ya wiki kuna ibada, lakini jana nikasema hapana, hizi si topic siwezi nikarudi nazo. Kijana mtumishi wa Mungu Benjamin, Mungu ambariki sana, akawa amekuja, tukawa tunahubiri viti. Tulihubiri viti jana. Lakini pamoja na kuhubiri viti, naona yale mafundisho ama mahubiri yameenda kwenye YouTube. Ninajua kama na wewe utayafuata. Labda ungeyafuata kanisani, lakini haukupata muda. Lakini tukasema hatuwezi tukarudi bila kuhubiri. Tumehubiri jana hapa jioni. Mungu asifiwe sana. Tukawa tunasema kwamba tulipewa topic ambayo inasema kwa ajili ya bidii. Tulisema sana faida na baraka ya mtu ambaye anakuwa na bidii ya kutumikia Mungu, bidii ya kufuata sauti ya Mungu, bidii ya kuishi maisha matakatifu ya kupendeza Mungu. Watu wengi wamepoteza bidii, hawana tena bidii. Walikuwa wanaomba, walikuwa wanahubiri, lakini sasa hivi hawana tena bidii. Tukawa tumeambiwa asante. Okay. Mungu awabariki sana. Sawa kabisa, nimepewa muda mzuri. Bidii, watu wamepoteza bidii, wameweka bidii mambo ya dunia, watu wanakuwa busy kwa mambo yao, hawana tena bidii na mambo ya Mungu. Mungu akatutuma tukie kukuambia uwe na bidii, rudisha bidii, bidii ya kuomba, bidii ya Bidii ya kutafuta Mungu. Watu wamepoteza bidii, hawana tena bidii. Tukawa tumeambiwa tukukumbushe, rudisha bidii ya kutafuta Mungu. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema Bwana Yesu asifiwe sana, ujikaze unijibie amena. Kwa sababu kama ukisema amena, inamaanisha kwamba hautaki Bwana Yesu afanye nini? Asifiwe. Kwa sababu amena maana yake hiyo ndio, sivyo? Sasa kama hukujibu, ina maana kwamba hautaki Bwana Yesu asifiwe. Ni hivyo. Alafu ya pili, tukawa tumetoa tena ujumbe wa nadhiri. Niliona mtumishi wa Mungu aligusia kwa nadhiri. Nadhiri. Watu wengi wamepana nadhiri lakini hawatimizi. Na mtu yeyote yule ambaye anatoa nadhiri bila kuitimiza ni dhambi mbele ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Ujumbe akasema kwa ajili ya kuondoa nadhiri. Kama ulitia nadhiri, kama uliweka nadhiri, uiondoe kwa sababu Mungu anakudai. Na kama haukuondoa, Mungu anakuhesabia nini? Dhambi. Nikawa nimeomba ushuhuda kidogo tu, niko naenda haraka kwa sababu niliona mnaona mtaukamata vizuri. Nikawa nimetoa ushuhuda wakati tuko huko Bolivia, sisi na mume wangu tumeahidiana na Mungu kwamba tutamtumikia Mungu mahali pote anapotutuma kuenda, tutaenda. Baba yuko hapa Eldoret, mimi niko huko, nilienda huko mashambani, huko maporini kutafuta sijui bambuti, sijui huko wanaita pygmies. Huko sijui kama wako milikimu. Hakuna, sisi kule wapo wengi sana. Sasa kule mimi nilienda kule porini kwenda kuwatafuta, kwa sababu Mungu alisema hivi, na wale ambao wanaishi mashambani kule, Bwana Yesu aliwafia msalabani, na anataka anahitaji bibi harusi katikati ya wale mambuti. Wazazi niliwaonyesha tena wale watu wafupi sana sana, tena watu ambao wamedharaulika sana, lakini kule ametuambia tuende. Kwa sababu gani? Tumesikilizana, tumepatana na Mungu kwamba mahali pote atatutuma tutaenda. Amena, haleluya. Sasa nikawapa kwa ushuhuda kadogo tu jana, nikasema hivi, sisi tumepatana na Mungu kwa ajili ya kumtumikia, lakini tulipofika Ulaya, kule Ulaya unapaswa utumike ama unasoma. Sasa kwa sababu mimi sikupata kazi, nikasema nitasoma, nikawa nimesoma, Mungu akaniacha, nikamaliza tena, nikarudi nikasoma. Siku moja niko darasani, Mungu akanitembelea hapo darasani, nikawa kama nimepiga upofu, nikaona kama sikuenda tena, nikaona majeshi wanakuja kama wananifunga hivi. Nikasikia sauti inaniambia, hapa sio nafasi yako, kwa nini umepoteza na zile tumepatana mimi na wewe kunitumikia. Nikawa nimerudi nyumbani. Nilipofika nyumbani sikumwambia baba, nikaona baba akaona woga. Nilipofika nyumbani nikawa nimekaa, nikawa nimeingia muhali ya maono, yaani nikawa nimekufa. Wakati nimekufa, nimeona nimekufa, nasikia sauti inaniambia hivi, Mapendo, hata ukifa leo hauingie mbinguni. Nikasema kwa nini? Kwa sababu ya nadhiri. Wewe ulitoa nadhiri lakini hukutimiza. Tumesikilizana kwanza, mtanitumikia wewe na mume wako saa zote, na sikuwaleta Ulaya muenjoy, hapana, nimewaleta Ulaya mnitumikie. Sasa kwa nini unaenda shule? Kisha nikawa sasa nimeonyeshwa manadhiri ambayo nimeyatoa. Siku moja kwenye injili huko Uganda nikatoa nadhiri, nimeenda kuhubiri kijijini, nikatoa nadhiri kwamba nitanunua viti, kwa sababu nimekuta kanisa hakuna viti, wanakaa chini kwenye matofali. Mimi nikasema nitawanunulia viti, malaika kaandika, nikawa nimesahau. Kulikuwa kanisa mpya ambayo tulikuwa tumeanzisha na mume wangu, mimi nikasema nitajenga madhabahu kama hivi. Sikujenga, nikawa nimesahau. Nikaenda kuhubiri sehemu nyingine, nikakuta mchungaji kabisa hali yake sio nzuri ya mavazi. Nikasema mimi nitamnunulia suti, wala sikununua, nikasahau. Sasa siku hiyo hayo mambo yote yakaja mbele yangu. Sauti ikaniambia hivi, wewe hukutimiza, na mtu yeyote ambaye anayetoa nadhiri bila kuitimiza anafanya dhambi mbele yangu, na wenye dhambi mbinguni hawataingia. Sasa kwa sababu ya zile nadhiri ambazo hukutimiza, hauingii mbinguni. Wapendwa, nimelia sana, nikawa nimelia hapo, ni mimi peke yangu, mume wangu hajui.
Kwa sababu kila mtu na mzigo wake kuingia mbinguni. Hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke. Tuko pamoja? Mume wangu alikuja kushituka, alikuwa anasikia ninatoa ushuhuda, sema kumbe haya mambo yamefika. Na wakati nimetoa hizo nadhiri hatukuwa na mume wangu, mimi nimetoa peke yangu, lakini nikaambiwa mbinguni hauingii. Ikawa ujumbe, nikalia, lakini Mungu alinihurumia, nikawa nimerudi kuwa hai. Akaniambia dawa ya nadhiri ni kufanya nini? Kuiondoa, ni kutimiza. Nikawa nimemuomba Mungu akanisaidia, ile nadhiri nikawa nimefanya nini? Nimeitimiza. Akawa ameniambia nenda mwambie bibi harusi ambaye alitoa nadhiri hakuitimiza, ajue kwamba ni dhambi. Hatutasoma maandiko yako. Mhubiri sura 5 mstari wa 4 hadi 6 inasema kwa ajili ya nadhiri, na Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 hadi 23. Utasoma mwenyewe nyumbani, utaona habari za nadhiri. Ni afadhali ukae kimya, usitoe nadhiri ambayo hautaitimiza, kwa sababu Mungu anakudai, atakudai naye. Inatuomba tuombe. Kama una nadhiri uiondoe. Ondoa nadhiri 2026. Usiingie mwa huyu mwaka na manadhiri, ziondoe, kwa sababu Mungu atakudai. Mungu atusaidie sana ni hiyo. Basi tunaendelea bila kukawia. Nimewaambia kwamba tumeitwa kwa ajili ya kumwandaa bibi harusi, na kweli tunajitahidi kwenda mahali pote ambapo Mungu anatutuma kwenda, tunaenda kwa ajili ya kuandaa bibi harusi. Basi ni siku moja tu nilikuwa ninaombea bibi harusi, nikawa nimepata neema, Mungu akanitembelea. Na nikasikia sauti wakati nilikuwa kwenye maombi, nasikia sauti inaniambia hivi, huyu bibi harusi ambaye unayemuombea, acha nikuoneshe jinsi alivyo. Na nikawa nimeonyeshwa picha 6 7 hivi. Hizo picha ninakwenda kuzisema kwa huyu muda. Nina imani ya kwamba kuna picha moja ama mbili ambayo utajikuta uko ndani. Unifuate vizuri kwa makini, kwa sababu hii ni ujumbe wako. Shetani amepiganisha nisifike Eldoret, lakini Mungu akasema utafika. Na leo Mungu amekuleta kusudi upokee nini? Ujumbe. Amena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninaonyeshwa hizo picha ambazo ninapenda kukuambia. Nikaonyeshwa picha ya kwanza. Nikaona watu wamebeba makabati. Kabati mnazijua? Mnajua kabati? Nikasikia sauti inaniambia hivi, unajua kazi ya kabati? Nikasema ndio. Nikamwambia kabati inafanya nini? Nikasema kabati inaweka kila kitu, inaweka vyakula, inaweka sahani, inaweka vitu vyote kabati. Sauti ikaniambia hivi, ndivyo roho za mabibi harusi wa moja wa moja walivyo, wanabeba makabati. Na pale pale picha ikakuja, nikaona waimbaji, nikaona kidogo, nikaona waimbaji walikuwa wanaimba, lakini naona wanabeba vikabati. Ikanaimba, anaruka kabisa, anaruka hivi, anaruka na kikabati, na wanaruka, wanabarikiwa na kikabati, iko na kikabati, na kila mtu alikuwa na size yake ya kabati, lakini naona wanarukaruka tu, anaruka na kikabati. Yaani nikachanganyikiwa, nikasema jamani, watu wanaruka na kikabati. Na pale pale nikaona watu wako wanaomba, wanapiga magoti, lakini anapiga magoti na kikabati, anapiga magoti na kikabati. Nikaona ile kapita, nikaona wahubiri kama hivi nimesimama mbele yenu, mhubiri yuko na maiku kama hivi mnaniona, lakini na kikabati. Bwana Yesu asifiwe. Anakimbia kama hivi mnaniona na kikabati, anaenda huko na kikabati, anasimama na kikabati. Nikasema jamani, hii ni nini? Sauti ya Mungu ikaniambia, hiyo ndio roho ya bibi harusi. Roho ya bibi harusi wanaweka, hawasamehe, wanaimba na watu, wanahubiri na watu, wanaomba na watu, wanaitwa Wakristo, lakini mioyo yao inaweka watu, hawasamehe. Fulani alinifanyia hivi, sitamsamehe. Fulani alisema, sitamsamehe. Fulani alinitendea hivi, sitamsamehe. Anaweka ndani ya roho.
Mungu atusaidie sana.